Speaker, Omosh Jakababa, 1 hour. Ukiona Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto na inakuuma, unasikia hiyo kitu imekufika roho, tafuta hospitali uende utibiwe. Sisi sio wajinga ati Raila amefanya vibaya. Bwana, ukiona Raila Amolo Odinga amefanya vibaya inakuuma, imewacha kidonda kwa tumbo yako, tafuta hospitali uende. Sisi sio wajinga. Uache Raila aungane na Ruto, hata sisi tusikie kitu mnasikianga. Sisi sio wajinga, mnakuja hapa si Raila amefanya vibaya. Ati Raila ameenda anapeleka watu wake pali pabaya ama pali pazuri. Ukiona Raila Amolo Odinga anakupeleka pali pabaya, kaa kwa nyumba yako ama uende Uganda. Kuna mwenye Raila anamshika na kama ati nifuate, nifuate, nifuate. Wewe kama hutaki Raila kaa kwako. Mimi kama Mos nitamfuata mpaka dakika ya mwisho. Ati mwingine anasema wengine wanaishi kwa nyumba bati. Mwenyewe ukiona anakaa venye anakaa. Mpaka wenye faa tu waongee kwa Raila Amolo Odinga. Raila ameungana na Ruto. Ruto aliibia Raila Amolo Odinga kura. Raila Amolo Odinga akamuibia serikali. Nani kati ya watu nani mjinga? Mtu aliiba kura na wewe ukaiba serikali yake. Nani mjinga? So sisi tuko kwa serikali, na kama wewe hutaki kwa serikali, kaa kando. Kama inakuuma meza wembe ukufe. Baka inafaa ongee kwa Raila vibaya. Ati mwingine nasikia anapanua mdomo ati sisi kama Wajaluo. Waje kutumia sisi, sema wewe. Na Raila atakuwa amalize, Ruto amalize zake. Ruto amalize zake 10. Raila pia kuja mwenye atakula 2032 bado afanye handshake na yeye bado atakuwa. So Mr. Speaker, wewe kama unaona Raila Amolo Odinga anakupeleka pali pabaya, usikuje, kaa kwako. Na leo nimeona venye Joe alikuwa anahojiwa kwa watu wote, mwenye nafaa pea CS ni Joe peke yake. Kwa nini nasema hivyo? Nilitega sikio kwa watu wote wenye walikuwa naongea, mwenye aliperform ni Joe peke yake. So sisi tuko kwa serikali na venye wanasikianga hata, lakini mimi pia nafurahia, nafurahi zaidi venye mnafurahianga mkuwa kwa serikali, hata sisi tufurahie. Kama hutaki kufurahi, kaa kwako. Lakini mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, kama Raila Amolo Odinga bado anapumua, anatembea, anaongea, utamfuata upende usipende. Kama hutaki hama Kenya. Ati mtu anakuja hapa anatuambia ati sisi kama Gen Z, sisi sema mimi kama Gen Z. Bote mko kuna 32 years. Wala ati nini Gen Z? Hata muna adabu. Kwanza Gen Z mlifanya vizuri. Mumepewa kina Oparanya kazi, sio Raila. Raila alienda UDA kitambo. Wakati Raila Odinga alikuwa na Museveni.
Uganda.
Walikuwa Uganda na Museveni. Gen Z walikuwa. So Gen Z fanyeni kazi yenu, fanyeni kazi yenu kama Gen Z. Mumefanya vizuri, mumeenda maandamano, nani amefaidika? Nani amefaidika? Nani amefaidika? Nani amefaidika? So William Samoei Ruto alisema vizuri, anataka mama mboga na mtu wa pikipiki. Mama mboga tumeona Ruto amechukua Oparanya, akachukua mtu wa pikipiki.
Pia Wandayi iko. Sio kwa serikali ya William Samoei Ruto alisema ataleta mama mboga, tumeona si ameleta mama mboga. Akasema ataleta mtu wa pikipiki, si tumeona. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker.
Yes, malizia.
Nasikia watu wanapiga mdomo, oh, ati gari ni za nani? Wakati Raila Amolo Odinga hakuwa ameungana na Ruto, mlikuwa mnajua story ya gari? Mlikuwa mnajua. Kabla ufurahie, gari zinapita machuo, zinaingia kila mahali, ndio ufike haraka. Bado unakuja kupiga mdomo ati zinafanya vibaya. Driver sio mbaya. Ni polisi ya traffic. Na mimi ni nani anaitwa sijui huyu kijana wetu anaitwa nani? George Ruto. Leta gari zaidi. Leta. Mtu anaongea mambo ya gari, ana hata baskeli. Ana hata baskeli.
Sasa anasema kama wewe.
So Mr. Speaker, mimi najua anaitwa Nick Ruto. Amesaidia vijana wengi sasa hivi wako kazi.
Sasa.
So hizo magari zikuje. Tumeletewa gari ya shortcut. Ukitaka kwenda town kama kuna jam wrong side, umefika town. Bado unapiga mdomo ati amefanya, ati huyu amefanya vibaya. So zikuje mingi. So nimalizie Mr. Speaker.
Umemaliza.
Dakika moja.
Sawa, dakika moja basi.
Asante sana Mr. Speaker kuniongeza hii dakika moja. Nitatumia hii dakika moja yangu vizuri. Kuongea tu kwa Raila Amolo Odinga peke yake. Mimi kama Moses Jakababa 1 hour. Raila Amolo Odinga alienda maandamano, unga ikatoka from 240 hadi 100. Raila sasa ni mbaya. Akafanya akaongea. Sasa hivi tunasema koti ya Gachagua ni kubwa. Kwa serikali ya Moi ungesema hivyo ungepatikana River Yala. So Raila Amolo Odinga mwenye anaongea mbaya ati Raila Amolo Odinga amefanya vibaya, unakuja Jacaranda, we sio mjinga, we ni mwende wazimu. Mr. Speaker, sijaongea vibaya. Unafaa upelekwe Mathare upime kama uko na akili nzuri. Ya mizo Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi na Mbadi. Opiyo Wandayi na Mbadi. Stima na pesa. Lakini Wandayi na Mbadi. Sana sana Mbadi, umepewa pesa. Hiyo bagi umepewa, usibebe tu. Fungua zip. Angalia ndani. Kama kuna pesa chukua, kama kuna wachia Ruto. Asanteni sana.